Heri ya Pasaka, mtazamaji wetu wa Dar24, bila shaka ubuheri wa afya kabisa na unaendelea kusherehekea vizuri ulipo nyumbani au kama umeenda kanisani, lakini huku ukichukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya COVID-19 kama Wizara ya Afya inavyotuelekeza. Kumbuka tu, tulia nyumbani kwako na familia yako, usiende sehemu zenye mikusanyiko isiyo ya lazima. Lakini leo nataka nikukumbushe hili katika juu ya virusi hivi vya COVID-19. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanywa na zimechapishwa na Shirika la Afya Duniani WHO, inaeleza kuwa wavutaji wa sigara wapo kwenye hatari kubwa sana ya kuathirika na virusi hivi vya COVID-19. Hivyo kama wewe unavuta sigara, unashauriwa kupunguza kiasi cha uvutaji au kuacha kabisa, maana fahamu kuwa taifa linakutegemea, familia yako pia inakutegemea. Jikinge na korona, zingatia uwakinge wengine, korona inazuilika. Tupo na Mlipa, mtandao mahususi kwako wewe mfanyabiashara, hasa unaifanya biashara za mtandaoni. Wateja wako wanaweza wasipate bugudha, wana uwezo wa kukulipa kupitia namba moja tu ya malipo. Tembelea katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, Instagram @mlipatz, upate maelekezo unawezaje kujiunga na mfumo huu mahususi zaidi. Lakini una uwezo wa kupata kumbukumbu ya miamala, yani ni nani alikulipa shilingi ngapi kwa ajili ya bidhaa gani, utafahamu ukiwa na Mlipa. Tembelea katika website yao pia ambayo ni www.mlipa.co.tz uanze kunufaika sasa, mfanyabiashara mkubwa na mdogo. Langu jina ni Mercy Mbaya, karibu tuwe sote. Mwananchi ndilo gazeti linalotufungulia Dar24 magazeti kwa siku ya leo. Wao wamejinasibu na habari inayosema Pasaka bila shamra shamra majumbani. Ni kutokana na zuio la mikusanyiko kuathiri sherehe, mijumuiko ya familia pamoja na burudani. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa pili. NEC kutumia shilingi bilioni 180 uchaguzi mkuu, utafahamu mgawanyo wake katika ukurasa wa pili pia. Lakini mtada wa saka mbakaji wa watoto usiku, imekuwaje wamemkamata? Utafahamu zaidi katika ukurasa wa tatu. Bei ya sukari ya paa sokoni, serikali yaagiza tani 40,000 ni katika ukurasa wa tano. Lakini Pasaka ni ukombozi, ukiutazama msalaba utapona, ni mahubiri kwa Jumapili ya leo, utafahamu zaidi katika ukurasa wa saba pia. Mtanzania fikra ya kinifu, habari ambazo wamezipa uzito, korona yaibua taarifa mpya. Imekuwaje? Wanasayansi waja na ripoti tofauti tofauti kila wiki, watahadharisha kuchukua tahadhari na mbwa pamoja na paka. Kimejiri nini? Utafahamu katika ukurasa wa 4. Lakini Pasaka yaenda vibaya kwa wafanyabiashara ni katika ukurasa wa 3, na Askofu Bagonza asema ni rahisi kumlaumu Askofu Musheba lakini halaumiki. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 4 gazeti hili Mtanzania. Pata nakala yako kwa siku ya leo, lakini kuna dondoo za jinsi ya kujikinga na virusi vya COVID-19. Tugeukie Mzalendo, wao wamejinasibu na habari inayosema Mzee Kimiti amtaja JPM kudhibiti wahujumu uchumi kama Sokoine. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini JPM amesema watu hawatazuiwa ndani sababu ya korona, ni habari katika ukurasa wa 3. Zitto Kabwe apigwa bomu zito la kisiasa, ni bomu gani? Utafahamu katika ukurasa wa 3. Lakini mwanafunzi UDSM mbaroni upotoshaji wagonjwa wa COVID-19 ni katika ukurasa wa 5. Kwa habari hizi na nyinginezo, pata nakala yako gazeti Mzalendo kwa Jumapili ya leo. Na tuhitimishe na Tanzania Daima, sauti ya watu, habari ambazo wamezipa uzito: Mkapa na Kikwete wajitosa kuomba mabilioni, waziangukia nchi za G20, IMF na Benki ya Dunia wataka mkutano wa kimataifa kujadili korona. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Lakini Mbowe sasa ataka hatua ngumu kukabili korona, ni katika ukurasa wa 4. Ni hatua gani ambazo wamezitaka utazifahamu hapo. Na Zitto Kabwe aanika madudu 10, ni yepi? Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4 pia. MCT yataka waandishi walindwe dhidi ya korona, utafahamu zaidi katika ukurasa wake wa ndani gazeti hili Tanzania Daima. Lakini mwanafunzi adakwa kwa kupotosha taarifa za korona, ni wapi? Utafahamu zaidi, pata nakala yako kwa Jumapili ya leo gazeti hili Tanzania Daima, sauti ya watu. Ndio nao tuhitimishia Dar24 magazeti kwa asubuhi ya leo. Shukrani kwako unaendelea kutufuatilia hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana at Dar24 News. Lakini kama ni mara kwa kwanza, subscribe channel yetu hii ya YouTube kisha bonyeza kengele uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinatufikia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Mercy Mbaya, nilishikwa mkono na Mlipa, nikutakie wakati mwema, Jumapili njema, endelea kusherehekea Pasaka kwa amani na utulivu. Usisahau, zingatia, chukua hatua dhidi ya korona, inazuilika.